Karibu mtazamaji wetu wa chaneli hii ambayo tunakuletea tips tofauti tofauti za YouTube. Kwa wale ambao mnafuatilia mambo ya YouTube na mnataka kwenda mbele zaidi, ni vyema mkawa mnafuatilia masomo ambayo tutakuwa nawaletea hapa ili muweze kujifunza vitu tofauti tofauti. Leo nakuja na kitu ambacho wengi kinaleta changamoto kwa hasa kwa zile accounts ndogo ndogo ambazo ndo zinaanza, wanapata shida na kujikuta wanaenda kutumia pesa kubwa kwa ajili ya kufanya jambo hilo. Na hilo jambo ambalo tunaenda kujifunza leo linaitwa AdSense account. Kama unavyoona hapa pembeni yangu hilo neno AdSense account. Kwa hiyo AdSense account hiyo ndo tutaenda kujadili na tuweze kuona vitu gani tunaweza kuvifanya ili na hiyo AdSense account inafanya vitu gani. Jambo la kwanza tutaenda kufahamu AdSense account inafanya vitu gani na ni wapi inahitajika kufanya shughuli zake. Jambo la kwanza, AdSense account ni account ambayo inakuwezesha wewe kuweza kutengeneza fedha kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni YouTube. Pale ni AdSense account inahitajika ili uweze kupata mapato kutoka YouTube, unahitaji uwe na AdSense account. Pili, unaweza ukawa una blog. Kwa hiyo ili uweze kupata fedha kupitia zile advert ambazo zinawekwa kwenye blog, inahitaji uwe na AdSense account. Na cha tatu, kuna websites. Website na zenyewe kwa sababu unaweka advert kule, lazima uwe na AdSense account ili uweze kupata yale mapato ambayo yatakuwa yanatokana na matangazo yatakayowekwa kule kwenye chaneli yako ya YouTube, kwenye website yako, kwenye blog yako ambazo zinaitwa adverts. Zile adverts ili ziweze kutoa pesa upate ile commission yako, ni lazima uwe na AdSense account ili uweze kupata hayo mapato ambayo yatakuwa yanatoka kwenye gawio ambalo utakuwa unapata kutoka kwenye yale matangazo ambayo yamewekwa kwenye hiyo account yako. Sasa tunaenda tujifunze hii AdSense account naweza nikaipataje kama mimi na website yangu ambayo ina views wengi na watu ambao wameifollow ni wengi, wanaoifuatilia ni wengi, na inakuwaje nijiunge pale kwenye advert niweze kupata yale matangazo. Naweza nikapata matangazo ndio, lakini sasa yale matangazo naendeleaje kunufaika nayo? Ili unufaike nayo inahitajika uwe na hii AdSense account ili uweze kuwa unapata ile gawio. Sasa AdSense account inatengenezwaje kwa mtu ambaye anahitaji kuwa nayo? Cha kwanza lazima uwe na Gmail account ambayo tunaita email, kwa sababu mtu ukimwambia Gmail account anaweza akafikiri labda ni kitu kingine. Ni email ambayo yenyewe itakuwa ni @gmail.com, yani so Yahoo au Hotmail au nanili server zingine. Hii lazima unahitaji uwe unatumia server ya Gmail, gmail.com. Kwa hiyo ukiwa na hiyo email ambayo inatoka kwenye Gmail accounts, kwa hiyo hiyo ndio itakusaidia wewe kutengeneza hiyo AdSense account. Cha kwanza ni kitu ambacho unabidi uwe nacho ili uweze kutengeneza hiyo AdSense account. Kwa AdSense account mara nyingi wengi wanatengeneza wale ambao wana channel za YouTube, unakuta wengi tunategemea mpaka afikishe watu 1000 na yale masaa 4000 ndio aweze kuanzisha nanili AdSense account pale pale. Ila hicho ni kweli YouTube wenyewe ili uweze kuingia kwenye matangazo, hivyo ni vigezo vyao. Lakini kutengeza AdSense account haihitaji eti mpaka ufikishe hao watu. Ukiwa na Gmail yako ambayo ni email yako ambayo unayo tayari, unaweza ukatengeza AdSense account ikawepo pembeni na wala haihusiani na channel kabisa, ikawa yenyewe haina channel, lakini wewe unayo ile ni AdSense account ambayo unaweza ukaitumia kwenye channel ambayo labda wewe unaiendesha kwa YouTube, ili kama imeshafikisha vigezo unaweza ukaiconnect na hiyo AdSense account ili zile advert ambazo zitakuwa zinawekwa kwenye channel yako uweze kupata manufaa nazo kwa Pata ile commission ambayo itakuwa inatolewa na YouTube kupitia yale matangazo ambayo yatakuwa yanacheza kwenye chaneli yako. Email hiyo ukiwa nayo, vitu gani sasa unapaswa kufanya ili uweze kuingia kwenye huo mfumo wa AdSense account? Ili uweze kuingia kule, lazima utaenda ku search, utaandika AdSense sign up. Unataka ku sign up for AdSense account, una create yani account sasa ya AdSense kutumia email yako ile, unaenda kutengeneza account kama unavyotengeneza account zingine, labda unataka kutengeneza account ya Insta, TikTok, kwamba ita require ile Gmail. Kwa hiyo utahitaji uwe na ile Gmail account ili uweze kutengeneza hiyo AdSense account. Kwa hiyo ukishafungua pale kwenye sign up, lazima watakuuliza pale, watahitaji email gani unaenda kusign kwenye hiyo account. Kwa hiyo ukiingiza email yako, utaingiza zile password zako ambazo unazitumia, ambazo ni pin ambazo wewe unazo unazitumia. Utafuata zile procedure ambazo zinafuata mpaka ukimaliza kutengeneza pale. Lazima kuna vitu itabidi wewe kuna nili kuvijaza, kuna particulars ambazo lazima uzijaze. Kuna issue ya verification. Kwenye issue ya verification pale lazima itahitaji labda kitambulisho, ambayo vitambulisho vyenyewe ambavyo vinakubalika, kuna passport, kuna driving license, kuna zile national ID ambavyo ni vitambulisho kwa sisi wa Tanzania tunaita vitambulisho vya NIDA, ambavyo ndio vitambulisho vinavyotambulisha utaifa wetu. Kwa hiyo hivyo vitambulisho hivyo ndio vitambulisho ambavyo vinakubalika. Kwa hiyo ukiwa navyo hivyo vinakusaidia wewe kwenda kufanya verification, itambue yani majina yale ambayo utaenda kule kuyatumia kwenye AdSense account yafanane, unapokuwa una set AdSense account yako yafanane na zile identity zako ambazo utatumia. Kwa hiyo ukitoka hapo unaweza ukatengeneza hiyo account yako ukawa nayo, na hiyo account inaweza ikatumika kwenye channel ya YouTube. Sasa utapoenda kuiconnect channel yako na YouTube utafanya vitu gani ili uweze kuconnect? Tuseme YouTube yako imefikisha vigezo vya kuweza kuapply kwenda kwenye malipo, umeshapata matangazo kwenye YouTube, sasa unataka uconnect AdSense account ili uweze kuwa unapata ile gawio kutoka YouTube. Kwenye YouTube utaenda kwenye YouTube Studio. Ukienda pale kwenye YouTube Studio, kwenye kompyuta itakuwa ni left side, mkono wako wa kushoto pale. Kwa chini utakuta kuna sehemu imeandikwa Earn. Ile sehemu ya Earn ukiclick pale, kama umeshaomba matangazo tayari, una vigezo vyote vile vya watu 1000, masaa 4000, na umesha apply channel yako imekuwa approved kwenye monetization, pale utakuta sehemu ambapo inakwambia connect to AdSense pale. Kwa hiyo pale ukienda kugusa lile neno ambalo inakwambia connect to AdSense, ukiklik ile AdSense pale, lazima utaona inafunguka na itakuuliza una AdSense account ambayo ipo au ndo unataka utengeneze AdSense account kupitia hiyo email ambayo ina YouTube channel. Kwa hiyo utachagua, kama umeshatengeneza utabidi uchague ile kwamba nina existing account, kwamba ninayo ambayo ipo. Kwa hiyo ukichagua ninayo, kwa hiyo utaweka email tu ya ile nanili account yako. Ukishaweka ile email na ukaverify pale, haitakupa nanili process ndefu. Hapo hapo itakuwa imeconnect chap kwa haraka, itakuwa imesha connect. Kwa hiyo ikisha connect pale, tayari channel yako inakuwa tayari inaweza ikaearn kwa zile fedha ambazo zitakuwa zinaingia kutoka kwenye ile gawio, tayari zitakuwa zinakuja moja kwa moja kwenye akaunti yako ya advert, ambayo kule zikikusanywa na toto ili ziweze kutoka pale ni lazima zifike kuanzia $100. Kwa mfumo wa dola ni kuanzia $100 Kwa hiyo lazima hapo utaanza kupata, kwa sababu ukishatengeneza AdSense account, kule kwenye AdSense account utarudi kule kwa sababu kuna options za kuseti. Unaweza ukaseti kwamba fedha zangu ziwe nazipokea benki. Kwa hiyo utapewa option ya kuweka benki account yako, utaweka kule benki account. Ukishaweka benki account utakuwa, kwa hiyo zinakuja direct kwenye account yako ya benki kila tarehe 22, kwa sababu tarehe 21 zinakuwa processed, zinatumwa kwenye benki. Kwa hiyo wana process hizo hela ndani ya tarehe 21 mpaka kufika tarehe 26. Hapo lazima hela yako iwe imeingia kwenye account. Isipoingia hapo kwenye hizo tarehe, wanashauri wenyewe YouTube kwamba uende uangalie kwa yule ambaye ni benki husika ambayo yenyewe inahusiana na hiyo account yako ya benki ambayo utakuwa umeweka. Na kwenye AdSense account kuna jambo la kufanya kule ambazo tunaita la tax information. Kule kwenye tax information lazima utaenda kujaza zile tax information ambazo zenyewe zinakuwa ni zinaenda kule United States, ambazo ni sheria za kiushuru za United States ambazo ni za Marekani, ambako seva ya hawa Google wapo. Kwa hiyo lazima ucomply, utachagua na kule kuna fomu ambayo utakuja kujaza. Fomu ile ambayo ya kujaza ile itakuja tujifunze siku nyingine jinsi ya kujaza ile fomu ya tax information ya United States, ambayo ina lazima ili AdSense account yako ifanye kazi na iwe safi, lazima ile tax information uijaze kwa ukamilifu bila kuchanganya kitu chochote, ndio uweze kuendelea kufanyaje kupata kamisheni yako, kwa sababu na wale wanakusanya ushuru kutoka kwenye YouTube zote ambazo zinachuma mapato kwenye hiyo account ya Google AdSense. Kwa hiyo ili tuweze kufahamu vizuri hiyo tax information ikoje na inajazwaje, tutakuja kueleza jinsi gani tunaweza kwenda kukaijaza, tukafanya nini, vitu gani uchague, vitu gani usichague, kama wewe uko nje ya Amerika au upo ndani ya nchi zingine, vitu gani uchague, kwa sababu pale kuna option, kuna ambao wapo Amerika ni tofauti na sisi tulioko huko jinsi tunavyojaza zile fomu. Kwa hiyo lazima kuna vitu utahitaji kuvijua. Kufikia hapo, naomba kwenye AdSense account tuishie hapo. Kwa mwenye swali ambaye hajaelewa kile nilichokieleza, naomba aweke comment hapo, ushauri uweke hapo, na vitu gani ungependa kujifunza kutoka kwetu tuweze kushare. Hata na wale ambao wanafahamu vitu vingi wanaweza wakaja pale kwenye comment wakaendelea kutufundisha na kutukosoa pale ambapo tunakuwa tumesahau kufundisha kitu fulani, ili kwa ajili ya kuwaongezea watazamaji na wale ambao wanahitaji kufanya vitu ambavyo vinahusiana na AdSense account waweze kufanya jambo likiwa zuri, kwa sababu unakuta kuna chaneli zingine zishakuwa ni chaneli kubwa, lakini anahangaika kufanya nini, kupata hiyo AdSense account ili aweze kupata kuchuma mapato kwenye chaneli yake. Zipo chaneli unakuta mtu ashafikisha masaa, ashafikisha hizo subscribers wako juu, lakini bado anahangaika jinsi gani ya kufanyaje, ya kwenda kutengeneza hiyo AdSense account, na inakuwa ni ngumu sana kwake kupata mapato. Kwa hiyo inabidi aendelee hivyo, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba YouTube lazima advert ndo uzitegemee sana. Inabidi utegemee na vyanzo vya mapato vingine kutoka nje, kwa jinsi gani unaweza ukatumia kupromote YouTube yako kwa vyanzo vya nje, ukawa na matangazo mengine ya kutoka nje, lakini advert na zenyewe zinasaidia sana kwa sisi ambao tunaanza huku chini, tunajitafuta mpaka mfanyabiashara akakuamini kwamba akupe tangazo mwekee kwenye chaneli yako ndogo, ni ngumu sana, lakini kupitia hizi advert zinatufanya tuweze kupanda juu na tunafikia viwango vya kuaminika kwamba hii chaneli ni kubwa, kwa sababu kadri utavyokuwa una gain kutoka kwenye AdSense ni rahisi wewe kuweza kuendelea kuboresha huduma zako na kuboresha kazi zako na kufanya watu waweze sasa kuweka na wenyewe matangazo yao pale na ukaweza kupata fedha nje ya YouTube. Nasema asante na kuomba usubscribe kwenye hiyo channel na ushare na kucomment na wengine waweze kujifunza na kupata faida ya hiki ambacho tumekifundisha. Asante sana.